Kenya stands on the front lines of this crisis. With vast arid and semi-arid lands, we have become acutely exposed to the shocks of a changing climate. Droughts and floods are no longer rare occurrences. They are regular, devastating events that leave a trail of health emergencies in their wake. We have seen the resurgence of diseases like cholera, measles, and polio, and a surge in malnutrition, especially among women and children in arid and semi-arid counties. Food insecurity, disrupted livelihoods, and population displacement now define daily life for too many people. This is why today's launch is more than a project announcement. It is a rallying call for sustained community-led action. With the support of Prudence Foundation, we are embarking on an intervention not designed to be another donor-driven initiative, but a sustainable model for community resilience. We are building a future where communities are not just surviving climate shocks, but thriving in spite of them. We are committed to a holistic approach that tackles both immediate threats and long-term resilience. The real change is going to happen through partnership. Together with Prudence Foundation, the IFRC, the county government of Tana River, the local stakeholders, we are aligning our efforts through integrated programs like the REACH program, food security campaigns, and road safety awareness, all centered around building a stronger, healthier, and climate resilient communities. Let us not wait for the next emergency to remind us what is at stake. Let this be the moment we choose action over apathy, partnership over isolation, and sustainability over long-term fixes. Tuna upungufu wa fedha. Tumeitisha msaada kwa watu wote wenye nia njema watusaidie kuweza kusupport community strategy, mambo ya kujitolea, mambo ya watu ambao wanaweza kwenda kusaidia. Kwa hivyo hizi fedha ambazo mmeona leo tumepewa na Prudence ndio watu wa kwanza ambao wameonyesha kuungana na sisi katika huu mradi. Tunahitaji fedha mingi sana, na Prudence ndio tumeanza huu mradi mwaka uliopita pamoja na serikali na Ministry ya Health na serikali zote za county ikiongezeka pia yenyu ya Tana River. Hatukuja hapa kwa uzuri, tumekuja kwa sababu kuna majanga, maafa ambayo yamewafikia na yamekuwa mengi, na bahati mbaya county ya Tana River haijaweza kupumzika kwa miaka karibu 4 ambayo imepita. Tulitoka njaa, tukaja mafuriko, tukaja mafuriko mengine, sasa tukaja pia mambo ya conflict, si ndio? Kwa hivyo mradi ambao tunaanza leo sio, sipendi kuita mradi kwa sababu mradi ni kitu ambacho kinaletwa, pesa zinaletwa na wafadhili, zinakuja zinafanya kitu, wanaondoka wanaenda, na hakuna kitu inabaki kwa community. Huu ambao tunaanza leo unaangazia kuwasaidia sana sana wamama na watoto ambao wanakuwa affected na haya majanga zaidi ya wengine. Kwa hivyo ile kazi ambayo mtafanya nyinyi, tukishirikiana na serikali ya Tana River, tukishirikiana na Prudential, ambayo tutafanya kwa miezi 12 kutoka leo, tuna matumaini makubwa ya kwamba ikiisha hizo miezi 12, watu wa county ya Tana River wale tutafanya kazi nao, na nafurahi sana kuona mawaziri wenzetu hapa wa environment na health, tutakuwa mahali ambapo tunaweza majanga ambayo yatakuja kwa sababu yaishi. Kile ambacho tunajua ni kwamba majanga yako hapa, yamefika na yanaendelea kuongezeka, na kwa bahati mbaya ama nzuri, msaada ambao unakuja kutusaidia sisi, na tunaomba kama wafadhili wetu kama ambao wako hapa na sisi Prudential, unaendelea kupungua kwa sababu fedha kule juu haziko kabisa za kusaidia. Kwa hivyo tukianza mradi huu tujue kwamba kile tutafanya inafaa kutuacha kwa mahali ambapo tutaweza kukabiliana na yale majanga mengine ambayo yatakuja, kwa tuwe na nguvu ya kuweza kukubaliana. Hivyo hiyo ndio maana ya huu mradi. Kama tutaweza kufika hapo, tutakuwa tumeanguka kwa huu mradi. Sawa sawa.